Leo nimekuja kwa ajili ya jambo moja mahususi. Tulipokuwa kwenye kampeni tuliahidi, na hata alipopita Mheshimiwa Rais tulimwambia. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya sita, mama yetu Mama Samia, kwa kuendelea kuwa msikivu na kuendelea kuhakikisha fedha za maendeleo zinakuja. Sasa ndugu wananchi, jimbo la Nyamagana ambao ninyi ndio wananchi wake ni jimbo kubwa sana. Tuna barabara za vumbi zaidi ya kilomita 904. Sasa kilomita 904 vyovyote iwavyo hatuwezi kuzimudu kuzitengeneza zote kwa kipindi cha miaka 5. Lakini tumesema tuwe na kipaumbele. Tarehe 13 mwezi huu wa 9 tumesaini mikataba ya ujenzi wa barabara kupitia TARURA takriban kilomita 7.54, na hivi sasa tumesaini kilomita 5.75. Na barabara hizi tunatamani tuzifanye maeneo mbalimbali, walau kila sehemu tuanze na kilomita 1 ili tutakapofikia 2024 mwishoni au 2025 walau tuwe tumejenga kilomita za barabara zisizopungua 35 kwa jimbo letu la Nyamagana. Tukifanya hivi utakuwa ni mpango sahihi, na mpango huu ndio utakaotuondoa kwenye barabara za vumbi. Nafahamu hapa kuna shughuli zinaendelea, lakini ujenzi wa barabara hii ni muhimu. Najua kuna watu hamtaki kufurahia hili jambo kwa sababu mbalimbali, lakini mnisamehe ndugu zangu wafanyabiashara, hatuna namna. Barabara hii tukiijenga ikapendeza, tutaongeza thamani ya eneo letu, lakini tutakuza biashara zetu tunazozifanya. Nataka niwahakikishie swala la miundombinu ndio swala pekee litatuweka kwenye ubora wa biashara zetu, miundombinu yetu na kila namna tunayokitaka.
Mheshimiwa Mbunge, ipo njia au barabara kuanzia hapa chini inayopita kituo cha polisi pale kushuka kule chini. Mvua zinaponyesha hapa huwa kuna uchafu unatiririka kutokea humu sokoni. Huwa ni adha kubwa kwa wakazi na wananchi wanaoishi eneo hilo. Mwaka jana tulipoipanua hii barabara tukajenga karavati pale chini mwisho mwisho pale kuna karavati. Kwa maji yale yaliyokuwa yanatoka hapa Buhongwa Center yalikuwa yanashuka mpaka kule Blale shule ya msingi, lakini ikajengwa karavati. Wala hatulaumu, tunafurahi kwa sababu ni maendeleo. Ile karavati ikawa inakusanya maji yote yanayotoka Buhongwa inayaelekeza kule chini kuelekea Nyanembe. Kwa hiyo wakazi wa kule wote wameshakuwa na adha kubwa, na barabara tunapoilima baada ya muda mfupi, hasa mvua zinaponyesha, barabara hiyo inakatika, inaharibika. Lakini vifusi vitakavyotolewa hapa, tunaomba tupewe kipaumbele basi, ijapokuwa sio matengenezo maalum, basi tuweze kuzibaziba angalau wananchi wakute wanatumia hiyo barabara wakati tunasubiri bajeti yako meneja.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, umesema vitu vizuri kwamba mkandarasi azingatie kuangalia ajira kwa vijana wazawa, lakini na hilo na sisi tuhakikishe tukalisimamie. Ni ukweli usiofichika, wanakuwa wanaahidi mwanzoni wanawapa vijana ajira, lakini baadaye wanaenda wanaondoa taratibu. Kwa hiyo viongozi kaina wakandarasi mwambie, kwa sababu ni aibu na fedheha, barabara zinajengwa ndani ya kata ya Mkolani, lakini wanaokuja kuzijenga ni vijana kutoka kata zingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ukiona kupigia simu mara kwa mara, nikiona vijana wa Mkolani wanapunguzwa, upokee simu kwa ajili ya ushauri na mambo mengine.
Mimi nasimama kwa niaba ya serikali kwenye kusimamia hii miradi. Kwa hiyo baada katika usanifu huo tulivyofanya, kama hakutokuwa na tatizo lolote, basi miradi hii tunategemea ikamilike kwa wakati, kwa sababu tunavyotoa miradi pia tunawashirikisha wakandarasi na wao waseme wataweza kufanya kazi hiyo kwa muda gani, na tunaona kitaalamu kabisa kama hakuna tatizo huo muda unatosha, kazi hizo ziwe zimekamilika. Na tena tunategemea kwa usimamizi mzuri kazi hizi zitakamilika kabla ya muda huo ambao umewekwa kimkataba. Wale wanaofanya biashara kwenye maeneo ya barabara watuachie eneo la barabara ili mradi uweze kwenda kwa wakati, kwa sababu tayari ukishakuwa kwenye mkataba, tatizo lolote linalotokea mkandarasi anaweza kulichukulia kama compensation event. Compensation event ni kwamba umenichelewesha Na uliyechelewesha ni wewe mwenye mradi, kwa hiyo uniongeze muda. Lakini nalo tumeliona, lakini na serikali pia ya wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya naye atapita na kampeni, lakini tumewashirikisha pia waheshimiwa madiwani, tumeandikia barua watendaji wa kata ili wawaeleze wale watu waweze kuachia maeneo ya barabara ili tuweze kujenga barabara. Lakini pia tutaendelea kusisitiza kwamba hata tukishakamilisha basi zile biashara zinazofanyika kwenye barabara kwa kweli kwanza ni kitu cha hatari pale, magari yanapita, watu wamo mle, inaweza ikatokea ajali, hatuombei, lakini inaweza ikatokea ajali ikaleta tatizo kubwa sana.